Kwa sababu unapoendelea kutafuta vitu vibaya vya kidunia, vinazidi kukuangamiza, vinazidi kukupoteza. Kuna wakati utatafuta neno la Mungu hautaliona. Kuna wakati utatamani kusomewa andiko la Biblia utashindwa, kwa sababu ulikataa shauri la Mungu. Dunia hii tunayoishi, hata nyewe ni mashahidi, tunaona mabinti wengi wanavaa nguo chafu. Mwanamke anavaa nguo imembana makalio mpaka maungio yanaonekana. Yule sio yeye, yule ni shetani. Kuna roho ya ibilisi iko ndani inafanya kazi. Ili ile roho iweze kuondoka ndani ya yule mtu, lazima Mungu aingilie kati, aiondoe, aamue mwenyewe kumfuata Yesu. Maana Mungu alisema kwamba ukitaka kunifuata sharti uikane nafsi yako, maisha yako yakane, tabia yako ikane. Mungu hawezi kukujibu wakati unakaa kwenye dhambi. Mungu hawezi kukujibu kwa sababu bado roho ya ukahaba inakutafuna. Unaweza ukamwomba Mungu, lakini Mungu asiweze kufanya kazi kwa sababu roho ya zinaa inatafuna maisha yako. Jioni ya leo mwambie Mungu ya kwamba akuondolee kama kuna roho ya zinaa inakufuatilia, mwambie Mungu aiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kiu ya ulevi, kiu ya kunywa pombe, utamwambia Mungu aiondoe, kwa sababu mbinguni hakuingii walevi, mbinguni hakuingii wanywa gongo, mbinguni hakuingii watu wanaovaa vinguo vifupi. Kuna wanawake wanasema kwamba Mungu anaangalia moyo, yaani kwamba Mungu anachoangalia ni moyo. Mimi haiwezekani leo nikavaa boxer nikaenda pale Ikulu, sio ananiondoa, anakuondoa. Huwezi ukaingia Ikulu umevaa nguo za kidogo, lazima uvae nguo za heshima. Sasa Mungu ndicho anachotaka kwa mwanamke, avae nguo za kujistiri, nguo ambazo hazitampeleka kuzimu. Maana kuna mavazi ya kikahaba yatawapeleka wanawake kuzimu. Kuna wanawake ambao wataingia kuzimu kwa sababu ya mavazi. Kuna wanawake ambao wataingia kuzimu kwa sababu wanaweka kope bandia. Yaani Mungu amekupa kope, unaweka zile za anaweka za bandia. Ina maana anamwambia Mungu, wewe hakuna ulichofanya wewe. Hata hizi nyeusi hakuna, wewe sio Mungu, ngoja niweke za kwangu. Manake hizo kope bandia zimeletwa na nani? Na Mchina, si ndio? Mchina amekuletea wewe vae kope bandia. Kwani Mungu alivyomuumba vile alikuwa amekosea? Hakukosea. Hata mimi hapa Mungu hajanikosea. Hata wewe Mzee Kaboga, Mungu hajakukosea. Amekuumba vizuri. Si una mke na watoto. Lakini watu wengi wanatafuta umalaya, ukahaba, kwamba eti wajionyesha, wanatafuta ustaa. Wanapita na ukiwaambia ukweli wanasema kwamba tunawasema. Hapana, wacha tuwaseme ili waingie mbinguni. Tusiposema Mungu atatudai. Atasema, kwa nini ulipokuwa duniani kama mchungaji hukumwambia ukweli? Aliendelea kuungua, wanaume aliendelea kutafuna ukahaba. Kwa nini hukumwambia huyu mwanamke kujichubua ni dhambi? Kuna wanawake wengi wanavaa mpaka pini, wanatoboa mpaka huku, wanaweka huko, nyingine wanaweka tatu kwenye nani, kwenye ulimi. Wengine wanabadilisha maumbile, wanachoma sindano za kuongeza maumbile. Hiyo ni dhambi. Mungu hajakuumba hivyo. Kwani mwili wako Mungu aliyokuumba nao alikosea? Hakukosea. Unatembea na mikono, una damu, kila kitu. Lakini leo watu wamemkaidi Mungu, wanakataa kutembea katika shauri la Mungu, wanataka kutembea katika mambo ya kidunia. Tumetangulia kusema kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 ile imesema msipende dunia na mambo yake, maana mkipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ametusisitiza kwamba tusipende dunia, msipende ulevi, Kunywa gongo, sipende kubadilisha asili yenu, sipende kufanya mambo machafu, kwa kuwa hilo ni katazo la Mungu. Ipo siku tatamani kusikia habari za Yesu. Kuna wanaume wamekuwa ni mashoga, wanalawitiana, wanaume kwa wanaume wanaingiliana maumbile. Hiyo ni dhambi ya kuacha na kutubu. Kuna wanaume saizi ukimkuta yuko bafuni ameng'ang'ania sabuni, anafanya masturbation. Mwanaume ameng'ang'ania na mke ndani, lakini bado ana mke ana sabuni, sabuni imekuwa mke wake, anajichua. Hiyo ni dhambi, kwa sababu unapojichua unaua watoto wako. Pengine yule mtoto angekuwa kama mtumishi kama mimi, kama baba yangu mzazi angejichua leo ningezaliwa. Hiyo ni dhambi. Dunia hii inapita mwanadamu na mambo yake yote machafu, lakini ni aheri yule anayetembea katika shauri la Mungu. Mungu anakupenda mwanadamu. Tafakari njia zako na Mungu. Pengine haya mambo yote tulivyozungumza, wewe ndio miongoni mwa wanadamu kama hawa. Leo ni siku yako ya kutubu, ya kumwambia Mungu, sasa nimekubali kukufuata wewe, nimekubali kufuata neno lako, nimekubali kufuata mapenzi yako, kwa kuwa tutakapoondoka hapa duniani hesabu ya hukumu itafuata. Na heri yule mtu mmoja atakayeamini Mungu akusamehewa dhambi. Yesu amesema kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ndugu yangu, maisha tunayoishi kuna hukumu. Sije ukasema hakuna hukumu baada ya kufa. Kuna hukumu baada ya kufa. Utakapokufa utahukumiwa kutokana na matendo yako. Ni afadhali leo ambayo umesikia hii neema ya Mungu utubu na kumwambia Mungu akusamehe, kumwambia Mungu akutakase, kumwambia Mungu akusamehe, kumwambia Mungu atembee katika mapenzi yale yanampendeza yeye. Tutaenda kumwomba Mungu, tutaenda kumwomba Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, atakwenda kukusamehe. Tutaenda kumwambia Mungu, leo ni siku ya maombi, tutamwambia Mungu akusamehe. Hajalishi kuna mambo mabaya yalikuzinga, tutamwambia Mungu akusamehe. Sema, e Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba rehema, unisamehe. Yakini Bwana Yesu, kuna dhambi ambayo nilizifanya ikawa ni machukizo mbele zako. Ee Bwana Yesu, unisamehe kwa upya, unitakase kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako, nitakase Mwokozi. Tazama moyo wangu, tazama nafsi yangu imelemewa na dhambi, imelemewa na ovu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, niyaishi yale mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe. Baba, ninaomba uwasamehe watoto wako, ninawaleta wale wote waliofika kwenye ibada hii na maombi haya Bwana. Baba, wasamehe, watakase Bwana mioyo yao, takasa familia zao, watoto wao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa wakati huu Bwana ambao Mungu umekusudia tuweze kukutana mahali hapa.
Tuliseme neno lako la uzima, tuseme neno lako la uzima Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kila mawindo ambayo shetani ameweka juu ya watoto wako Bwana, Baba ukayaondoe katika jina la Yesu. Kila mawindo ambayo shetani ameweka juu ya watoto wako Baba ukaiondoe katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa ni mwema, asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu, katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Mungu awabariki sana nyie mliofika katika ibada hii. Kwa kweli hujapoteza chochote, kwa sababu tumekuja kumtafuta Mungu, tumekuja kuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu. Sasa tusipomtafuta Mungu tutaenda wapi? Tusipookoka leo tutaenda wapi? Maana tusipookoka na kumwamini huyu Mungu tutaingia jehanamu ya moto. Lakini tumekuja ili tusikie neno la Mungu litutoe hatua moja na kutupeleka hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu awabariki ambao mmehudhuria ibada hii na mzidi kubarikiwa sana. Na ninachowaomba sana, endelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu hujui siku utakayokufa. Unakufa alafu umekosa mbingu, unakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka na neno hili kwamba bado Mungu anakuhitaji juu ya maisha yako. Mungu anahitaji familia yako. Mungu anahitaji watoto wako. Kama mtoto wako asipolelewa katika misingi hii ya Mungu, utamkuta mtoto anavuta bangi njiani. Huwezi kumlaumu kwa sababu mtoto hajalelewa katika misingi mizuri. Mtoto hajalelewa katika misingi ya kumjua Mungu. Lakini angelelewa katika misingi ya kumpenda Mungu, asingefanya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi kujivunia, lakini mimi wazazi wangu walinilea katika walinilea katika misingi ya wokovu, misingi ya kumpenda Mungu, kwa sababu niliwakuta wazazi wangu wameokoka. Kwa watoto, mama vile alipokuwa ananikokota kanisani, maana yake kulikuwa kuna mbegu inaumbika ndani yangu. Kama si wa wazazi kunipeleka kanisani, nisingekuwa mchungaji leo, nisingekuwa nahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anabadilisha watu. Yule mtu ambaye atakubali kubadilika, yule mtu atakayekubali kubadilika, Mungu anaweza kukubadilisha. Kubali kubadilika, kubali kubadilika. Hebu kubali Mungu akubadilishe. Nyakati tulizo nazo, hebu kubali Mungu akubadilishe. Mungu akubadilishe kabisa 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 kabisa. Hata kama ulikuwa unafanya mambo mabaya, Mungu akubadilishe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku njema leo, na tutakutana tena siku ya Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutana hapa kwa ajili ya ibada, tutafanya ibada hapa. Nimemwomba jirani yetu hapa tuwe tunafanya ibada. Tutakuwa tunafanya ibada. Mungu akitusaidia tukiwa wengi, basi tutapata eneo ili tuweze kujenga nyumba ya Bwana. Mungu akubariki mzee Kabuga, nimefurahi sana kukuona. Karibu sana tumtumikie Mungu, kwa sababu nyakati tulizo nazo tusipomtumikia Mungu, Mungu atakuja kutuhukumu. Atasema, wewe mzee Kaboga, kwa nini hukumsaidia mchungaji? Kwa nini hamkuhubiri Injili? Kwa nini watu hawakuokoka? Tutakuja kudaiwa, si ndio mama Mtano? Tumtumikie Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atubariki kwa kufika leo, na Mungu wetu atubariki sana. Ninawapenda, nitafunga kipindi hichi na nitawatakia baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ibada njema ambayo Mungu umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya kulitafakari neno lako.
Baba, tusaidie tuyaishi mapenzi yako, tuishi maisha ya kukupendeza wewe, tuishi maisha ya kukulingana wewe Bwana. Baba, asante kwa watoto wako waliofika mahali hapa Bwana. Baba, wasaidie, wabarikie maisha yao, barikia fidia muda wao waliotoa kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Baba, wasaidie, usiwapite katika maisha yao, achilia neema yako juu yao. Baba, ninaachilia ulinzi wako juu ya maisha yao, walinde Bwana watokapo na waingiapo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ninafunga roho ya visasi na malipizi kwa damu ya Yesu. Baba, utukufu wako uwe pamoja nasi tutakapotoka mahali hapa, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tukutane siku ya Jumatatu, tutakutana hapa saa 10. Tutakutana hapa saa 10 kwa ajili ya ibada. Tutaendelea na ibada zetu kama kawaida za jioni za maombi, na Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana. Karibu sana.
Sasa mchungaji, sawa, hapa naulizia hapa kwa ibada, kwa ibada.
Ndio.
Maana kumuomba na kwa muda tuweke maalum. Ah, kwa mpango wangu kusema
Anakubali.
Yeye kubali.
Turubai tunafanya jioni tunatoka. Ndio sawa. Tongea naye.
Bali kama lengo hiyo iko pamoja.
Amina.
Kwa mfano sisi kutuka.
Amina.
Kwa kidogo hivi kwa hata sasa zaidi kama mnakubali tupe kidogo hata mabati au.
Amina. Hapo sawa.
Au tunasema maana hivi maana utafuta nini hakuwezi kuwa watu wengi, labda wachache.
Ndio kweli.
Lakini sasa hivi unajua inakuwa nini? Haipendezi.
Sasa hiyo ya kuweka milunda, hiyo milunda mpaka tuongee na huyu mwenye eneo akubali.
Sasa labda tu manini maelekezo.
Maana sasa
Kama kusema nisamee lakini.
hiyo ni nzuri. Nzuri. Ngoja